Maisha yako, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Hiyo pete na hiyo agano ikavunjike, ikavunjike, ikavunjike. Every ring covenant ivunjike kwa jina la Yesu Kristo, ivunjike. Amen. Nguvu yoyote ya pete ambayo inakufukuza, nimeharibu hizo nguvu za pete. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Haleluya. Tumalizie na vyakula. Vyakula na vinywaji. Nitaongea briefly about foods. Kuna pete ambayo ni ya kutobadilika. Yaani pete ambayo ukivalishwa kamwe hautakikani ubadilike. Amen. Siku za Danieli, Daniel 6:17, mfalme akatoa pete akaweka katika kifuniko iliyofunika shimo ya tundu la simba, akasema kamwe mambo haya hayatabadilika juu ya Danieli. Vile nimeweka pete imebaki hivyo. Danieli, wewe kama ni kufa kufa, mambo haitabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Vyakula nikiongea tu haraka haraka kupitia kwa vyakula. Laban na Yakobo katika kitabu cha Genesis 31 ukisoma 44 to 55, Laban ni mjomba wa Yakobo, anafukuza Yakobo kwa sababu Yakobo ametoroka nyumbani kwake na binti zake. Anampata Yakobo after 3 days na anamwambia tufanye agano na wewe. Wakafanya agano, wakakula na wakakunywa. Walipoamka asubuhi wakasema hii ndio ishara kwetu ya kwamba mimi sitawahi vuka kwako na wewe hautawahi vuka kwangu. Amen. Katika chakula kuna vitu mtu anaweza kaongea kwa maisha yako unapokula chakula chake ama unapokula na yeye, anaweza kuongea, na akishaongea na katika zile vyakula imekukamata. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unanipata? Kuna siku nilimfanyia Richard Ukombozi, alienda hapa KD hii ya kambi hii ya jeshi, akakutana nao wakamwekea juice. Yeye aliona ni juice, lakini kwao haikuwa juice. Wacha kijana akamatwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipomwekelea tu mkono hivi, alitupiga kofi, ngumi, teke, kila kitu. Na alikuwa anacheza tu piano vile anacheza. Usicheze na hii vyakula na vinywaji. Agano ni mbaya. So tukavunja na tukavunja, wakaongea ndani yake vile wamefanya, na akakombolewa. Sasa yuko huru, anacheza piano, ameoa bibi mzuri, wanaendelea na maisha, hayuko chini yao, yuko chini ya Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Vyakula. Amen. Inaitwa vyakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaka akitaka kubariki Esau anamwambia nitafutie chakula. Yakobo ndiye anatangulia, anatafuta chakula anapeleka. Akikula Isaka anaongea kitu ambacho ameletewa. Amen. Anaongea nao kwa maisha yule mtu. Kitu ambacho umempatia mtu wa shetani inaweza kuwa agano ya kuongea mambo kwa maisha yako. Wengine mnapeleka pesa, wengine mnapeleka manguo, wengine mnapeleka sijui nini, ukifikiria kwamba kuna amani kuna yule mtu. Kule bara tukienda tunapeana pesa ovyo ovyo. Imeharibu maisha ya watu wengi. Amen. Isaka akishakula kila ambacho imetoka kwa mkono wa yule mtu. Ukumbuke kwamba hii neno ambayo anaenda kunena, ananena kwa maisha ya yule mtu ameleta kitu. So kuna awezi akalaani watu wote. Wewe uliyetoa 200 ndiye anakulaani.
Ndiye anaongea kwa maisha yako, anaongea vitu vinakukamata. Bwana Yesu asifiwe sana. Vyakula na vinywaji ni mbaya. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Na hivi sasa naomba Mungu, kama kuna mahali ulikamatwa na chakula, kama kuna mahali ulikamatwa na vinywaji, mtu akafanya agano na wewe bila kujua, kwa sababu ya chakula, kwa sababu ya vinywaji, kwa sababu ya pesa yako, kwa sababu ya nguo yako, ama chochote ambacho ulimpatia mtu, haukujua kwamba hiyo ni chanzo cha agano. Tunavunja hizo silaha, tunavunja hizo maroho, tunavunja kila agano, agano za pesa, agano za vinywaji, agano za vyakula. Funguliwa, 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 funguliwa kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Funguliwa kwa jina la Yesu. Naweza kuwa unateseka kwa sababu kuna kitu ulikula na ilinenewa. Mtu alifanya agano, wewe hata hujui. Amen. Mwisho ni agano za mapenzi. Sometimes tunachukua vitu rahisi rahisi. Oh my God, hiyo chali amenikatia ni mzuri. My friend. My friend. Oh, your God atakusaidia hapa. Ati huyo dem ni mzuri. Hallelujah. Kuna watu wenyewe ni silaha na wewe umetongozwa na silaha, unafikiri ni binadamu. Ama umetongoza silaha umepeleka kwa nyumba, unafikiri ni binadamu. Wakati umefanya intercourse na mtu, from that day either maisha yako inaweza haribika milele na milele. Ndio maana tukiwaambia tulieni, ifike wakati wako wa kuolewa ama wa kuoa, uolewe na mtu ambaye ako na roho ya Yesu. Maana Biblia inasema mtu akiwa na Kristo ana roho moja pamoja na Kristo, na mtu akilala na kahaba amechukua roho ya kahaba. Tangia hiyo siku yule mtu alikupatia roho yake na wewe ulimpa roho yako. No wonder huwa mnasema your heart is inside me, oh, your heart is inside me. Amudanganyi. Mapepo zake ziko kwako. Hiyo sio heart, hiyo ni mapepo. Kuanzia leo mwambie your demons are inside me, oh, and my demons are inside you. Kuna watu sahi imefika masaa wanatakana kuolewa ama kuoa, hawawezi wakaoa kwa sababu ya ile mapenzi ya kwanza ya maisha. It destroyed everything. Aliingizwa kwa agano mbaya, na yule mtu alijua na akasema tutaona kama utawahi pata mtu kwa maisha yako. Sasa wewe umekuwa tanga tanga, tanga tanga, tanga tanga, tanga tanga, tanga tanga, utatanga tanga mpaka Tanganyika. Haleluya. Ndio maana Mungu kitambo alikuwa anasema, na mtu akivunja ubikra yako, huyo ndio bwana wako kabisa, hakuna kitu inabadilika. Mwende kabisa. Kama mna mapepo, enda mpeane mapepo huko. Na ilikuwa dunia ilikuwa mzuri. Leo hii mtu aliyevunja ni tofauti, aliyeoa ni tofauti, aliyezaa mtoto wa pili ni tofauti, anayezaa mtoto wa tano ni tofauti, anaye So kila mtu ambaye umeenda naye una demoni yake. Kila mtu ulienda naye una demon. Sasa umeoa bibi ana demon kama 10. Usione kuna mandoa haziendi bure, haziendi kwa sababu tayari umeolewa na mtu ana mapepo zote kama legioni. Kila mtu aliyelala naye unajua hizo ni mapepo. Na hizo ni agano. Sema amen. So wawili wamepatana, wote walitembea. So malegioni wamekutana kwa nyumba. Haiendagi. Inataka maombi sana. Twaomba lakini do haihitaji saumu haswa na hawataki kufunga.
Nikiwaita mfunge pia mutaki. Yesu akasema namna hii haiendi pasipo na kuomba na kufu. Wewe ulitembea sana, ukiona ndoa sasa haiendi, baba ni zile maroho niliokota okota, niko kwa saumu, niko madhabahuni na sadaka navunja hiyo maroho za mabwana wa kwanza, ondokeni muniweke huru niendelee na huyu. Hata unauliza pastor, mbona yako inaendelea? Mimi nilivunja. Nilivunja. Nilivunja mpaka nikafanya harusi kama nimezaa watoto wote. Nikavunja. Nikaitakasa, nikasema takasika kwa jina la Yesu. Safisha. Hallelujah. Amen. Wale ambao wanateseka kwa sababu ya mapenzi ya zamani, inua mikono yako, tunaomba hivi. Huwezi jua naongea na wewe, acha kuinamisha kichwa chini. Hizi vitu tulifanya, hata mimi nilifanya. Hala, unainamisha kichwa ya nini? Na unateseka. Sasa utakuja kuniona kwa kiti. Wewe inua mikono juu nikusaidie. Be faithful na kuombea hivi madhabahuni. Baba, katika jina la Yesu, ninakaribisha moto kwa ajili ya watu hawa ambao agano lilifanyika pasipo na kujua, maana ilikuwa siku za ujinga kwao. Yesu, kila agano za zamani zilizofanyika kwa mapenzi za kwanza, ninavunja hizo magano. Wengine walitembea na zaidi ya mtu mmoja, ninavunja kila agano, ninavunja kila maroho waliokota ambayo imesimama kinyume na ndoa yao ya sahihi, kinyume na maisha yao sahihi. Fire, fire, fire! Inatuma moto kwao, inatuma moto kwao, wafunguliwe, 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 wafunguliwe in the name of Jesus. Funguliwa kwa jina la Yesu. Funguliwa na hizo maroho ya zamani isikuandame. Maana kuna watu ulioacha wakalia, wengine hata uliwacha boyfriend wa kwanza akalia machozi, maana uliona wa pili ana pesa. Machozi yake ilikufunga. Hizo laana zivunjike, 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 zivunjike. Wengine mliachana kwa hasira, hata wakaongea mambo ambayo ilifunga maisha yako. Maana laana bila sababu haipigi mtu, lakini ikiwa na sababu linapiga. Kila mambo waliongea iliyokupata kwa sababu kuna sababu, hizo sababu ninavunja, ninavunja kwa jina la Yesu. Anga yako ifunguke, ifunguke kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Laana bila sababu haipigi mtu, vile maandiko inavyosema kwa Proverbs 26:1. Lakini ikiwa na sababu, amen, ikiwa na sababu itakupata kwa jina la Yesu Kristo. Inaimarisha kichwa chako tu hapo, mwambie Mungu siku ya leo, kila agano, kila kiapo ambayo ilifanyika kwa maisha yangu na kila sheria ambayo sasa inanitawala, inatawala boma yetu, inatawala ndoa yangu, inatawala maisha yangu, hizo sheria Bwana Yesu ninazikataa, ninazikataa, ninazibomoa, ninaziharibu katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, mwambie Bwana jambo, endelea kuzivunja na kuzikataa katika jina la Yesu Kristo. Wewe mwenyewe unaweza ukaona kitu kwa vile maisha yako inavyoendelea. Kuna sheria ambayo unaweza ukaona katika boma yenu, unaweza ukaona katika maisha yako na ukasema hakika hii ni sheria ambayo imetokana na kiapo ambayo ilikulwa. Leo ninakataa hiyo sheria. Somebody pray, somebody pray, somebody kataa. Daudi alikataa na akasema nitafanya jambo mpaka watu wa Mungu wabarikiwe. Leo wewe ndio Daudi, kataa. Watu wengine tuna umaskini ambao ni za laana tu, ambao ni kiapo ambayo ilikulwa mahali, kiapo ambayo ilikulwa mahali. Kataa hizo maroho. Inua sauti yako, omba, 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 omba katika jina la Yesu Kristo. There is deliverance today. Mtu lazima awekwe huru, mtu lazima afunguliwe, mtu lazima atoke kwa kifungo, lazima atoke kwa laana, lazima atoke kwa laana. Kila laana zote ambao zimeandama watu hawa, ambao zimefunga watu hawa, ambao zimefunga maisha yao. Oh! Yes! Hata kama watu walikula, vunja hizo roho ya vyakula waliokula.
Hapo ya vyakula, ya vinywaji, pete zote ambazo zinatumika kinyume na wewe, pete za kila aina, hata kama ni pesa ulitoa mtu akafanya nao kiapo, leo vunja hiyo roho, vunja. Oh Jesus. Sheria ambayo inakutesa kwa sababu uliasi hiyo sheria ya kwenyu, uliasi sheria ya boma ya kina watu. Yo, kataa hizo roho ambazo zinakutesa. Usinyamaze. Watu wengi wanateseka na kiapo, na sio wewe ulikula kiapo, wewe ni sheria unatimiza. Sheria iliyonenwa imekukamata. Kataa. Kiwa ni mapenzi, kataa. Mwambie Bwana ulikosa. Rehema zake ziko hapa. Oh. Lazima tubarikiwe. Lazima maisha ibadilike. Haiwezekani sisi ni watu wa Mungu na tunateseka. Vile Daudi alikataa, aliona hawa ni urithi wa Bwana, kwa nini tulale njaa? Kwa nini tuteseke? Kwa sababu ya watu wa zamani. Hata kama ardhi ya kwenyu ndio iliongeleshwa, ongea na hiyo ardhi ya kwenyu. Ongea na ardhi ya kwenyu ambayo iliongeleshwa. Iliongeleshwa kuua watu. Iliongeleshwa kumaliza maisha ya watu. Oh! Maana kuna ardhi za boma ambayo inakula watu. Inameza na kumeza na kumeza. Kiapo ya kumaliza boma mzima. Agano ya kumaliza boma mzima. Kasirika kabisa. Hizo zimekutesa ya kutosha. Kasirika na hiyo. Kila mtu anaelewa yao. Unaelewa ya kwenyu. Unaelewa pattern ya kwenyu. Pattern ya kila msichana kwa boma yenu. Pattern ya kila mtu katika boma. Jesus. I don't care kama wazee walikula wakifanya kiapo na agano. Vyakula hizo zikavunjike.
Nira zinavunjika, mizigo ikaondoke, mizigo ambayo umebeba mabegani mwako siku zote, mizigo ikaondoke, laana ikaondoke, laana hiyo ikaondoke, laana hiyo ikavunjike, laana hiyo ikakatike. Hiyo sheria, kataa nguvu za hiyo sheria. Hiyo sheria isiwe na nguvu juu yako. Hiyo sheria isiwe na nguvu juu ya maisha yako. Hiyo sheria haiya ya. Yesu amefanyika laana, maana ametundikwa juu ya mti. Wengine wanalala. Sheria ya kuua watu, ya kuua watu, ya kumaliza boma. Hey. Haitaendelea, haiwezekani. Lose, lose every curse. Nguvu za agano zivunjike. Mara nyingi tumepigana na shida zenyewe, lakini tulisahau agano. Nguvu zozote za agano ya hiyo shida, hiyo shida imepata nguvu kwa agano. Agano yoyote iliyofanyika, agano yoyote iliyofanyika hata kabla hujazaliwa, agano yoyote iliyofanyika, oh my Lord, ivunjike leo. Agano ya wazee, agano ya mababu, agano ya watu waliokufa, ivunjike, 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 ivunjike. Kiapo yoyote iliyoapiwa ivunjike kwa jina la Yesu. Wow. Laana haijui cheo yako kanisani. Laana haijui umejazwa na roho kiwango gani. Haijui, haijui, haijui. Usipoitambua na kuivunja inabaki pale pale.
Katika anga Yesu afungue mtu. Yesu afungue mtu. Yesu afungue mtu kwa sheria ambayo imemtawala ya kutosha. Yeye hakufanya agano, lakini waliofanya agano waliwacha sheria nyuma. Waliofanya agano wamewacha sheria ya kutesa watoto nyuma. Wamewacha sheria ya kutesa watoto nyuma. Kila mtoto anateseka kwa sheria ambayo hajui ilitoka wapi. Yesu, Yesu, Yesu. Oh. Wengine wanakufa bila kujua kwa nini wanakufa. Wanakufa bila kujua kwa nini wanakufa. Wengine wanateseka na hali ya uchumi bila kujua kwa nini sisi hakuna kitu kinaendelea. Unajaribu kama wengine, wengine wanafaulu, wewe unabaki. Wale uliojaribu nao wamefaulu, wewe umebaki pale pale. Ulimejaribu biashara na wengine wamefaulu, wewe yako imefungwa tena. Wale uliosoma nao wamepata kazi, wameenda, wewe umebaki na makaratasi zako. Sikujua kama wewe una nguvu namna hii. Sikujua kama wewe una nguvu namna hii. Sikujua kama wewe Yesu una nguvu namna hii. Mimi sikujua, sikujua kama wewe Baba una nguvu namna hii. Leo sikujua kama wewe una nguvu ya kuvunja laana. Sikujua kama wewe, nguvu za kuvunja laana zinatoka tu kwako. Mungu wangu, sikujua kama wewe una nguvu ya kuvunja agano. Sikujua kama wewe una nguvu namna hii. Bwana wa mabwana, sikujua kama wewe una nguvu ya kuvunja viapo. Sikujua kama wewe una nguvu, una nguvu Bwana wangu Yesu.
Sikujua kama wewe
Bwana
una nguvu namna hii.
sikujua kama wewe leo.
Sikujua kama wewe
Baba,
una nguvu namna hii.
Bwana wa mabwana,
Sikujua kama wewe
Jesus,
una nguvu namna hii.
Sikujua kama wewe leo una nguvu namna hii Baba, sikujua kama wewe una nguvu namna hii Bwana wa mabwana,
Sikujua kama wewe
Yesu,
una nguvu namna hii.
Yesu wangu,
Sikujua kama wewe
Mwokozi,
una nguvu namna hii.
kweli Mwokozi.
Sikujua kama wewe
Lord, we are here. Lord, we are here, standing in your presence, ready to be delivered, ready to be set free.
Sikujua kama
Bwana wa mabwana,
Sikujua kama wewe una nguvu namna hii.
Baba,
Sikujua kama wewe
Baba,
una nguvu namna hii.
Inua mikono yako juu. Mwamini Yesu siku ya leo. Mwamini Yesu siku ya leo. Hizi ni vita ambazo hakuna mtu anaweza kusonga mbele na maisha hata ukiwa na kazi. Mtu ambaye yuko na kiapo katika maisha yake, amezaliwa chini ya boma iliyo na kiapo, hata ukiwa na kazi hakuna mahali unaenda. Unaweza kula mshahara lakini hakuna mahali unaenda, maana laana zinakuvuta, unabaki pale pale. Watu waendelea lakini wewe unabaki pale pale. Yesu leo ametumana kwa ajili yako. Yamkini ni wewe Yesu anakutafuta. Unaweza kuwa mzuri katika sura, lakini kuolewa kwako ni shida.
Na hata ukiolewa bado utawachwa tu. Hata ukiolewa bado ndoa ina matatizo. Shida yako sio sura, shida yako sio figa, shida yako sio kwamba hujui kupika, lakini kuna sheria ambayo inakutawala, sheria ambayo imekataa. Hakuna mahali unaweza ukaenda, hakuna mahali ambapo unaweza ukakaa ukakubalika mahali pale. Oh my Lord Jesus. Hata sasa ni mateso tu. Hata sasa hivi vile ninavyoongea ni mateso tu. Mara nyingine unapiga mahesabu kama inawezekana ukawachana nayo. Bana, ni mateso tu, hakuna amani. Ni mateso, ni mateso. Ni mateso tu. Ni kilio tu. Oh, ni machozi tu. Ni machozi, ni machozi, ni machozi tu. Unajiuliza ni wapi? Ni wapi nimefanya kila kitu lakini haiendi. Mafundisho yote ninayofundishwa nimejaribu yote, lakini bado, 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 bado. Oh, rabasa, tarabababa. My Lord Jesus. My Lord Jesus. Kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari. Nguvu za Mungu zinashuka. Nguvu za Mungu zinakuja kwako. Uweza wa Bwana inashuka kwako. Uweza wa Bwana inashuka kwako leo hii. Kwa hii madhabahu kuna uwezo wa kuokoa, kuna uwezo wa kufungua mwanadamu katika jina la Yesu Kristo. Vile umeinua mikono juu, inua kabisa juu katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, ninakuita katika hii madhabahu. Hii ndio mlima ambao umeinua kwa ajili ya wale ambao wamelaaniwa, waliochukua laana katika milima ya Ebali. Hii ndio milima Gerizimu, ambao ni mlima wa baraka, ambao watu wako waliolaaniwa wakuje wachote baraka. Leo nimesimama kwa milima hii, nimesimama kwa huu mlima Baba, nikiachilia uwezo, ninaachilia moto kwa ajili yao, ninatuma moto ndani yao, ninatuma moto ndani yao, ninatuma moto kwa ajili yao. Mahali popote ambapo watu hawa viapo vilifanyika, haya baba baba baba, ikiwa ni kwa maboma, ikiwa ni kwa vizazi vilivyotangulia, waliokula kiapo, waliokula kiapo ndani ya maboma zao, watu hao wanapitia sheria ambao waelewe hizo viapo. Leo tunarudi nyuma mahali zilikulwa, ikiwa ni kwa vyakula, ikiwa ni kwa vinywaji, ninaachilia moto, ninaachilia moto kila boma, kila boma, ninatuma moto, ninatuma moto, ninavunja hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo milima walizopanda wazee wa zamani, kulaani maboma, kulaani manyumba, kulaani uzao. Ninazilaani kwa jina la Yesu, ninazilaani kwa jina la Yesu. Kila uwapo, kila kiapo ambayo inafanya kazi kinyume na watu hawa, hizo viapo ninavunja, viapo ninavunja, maagano ninavunja, viapo ninavunja, kila sheria, kila sheria, kila sheria, sheria ya divorce, sheria ya divorce, sheria ya umaskini, sheria ya talaka, ninaachilia moto, ninaachilia moto, sheria ya umaskini, sheria ya joblessness, sheria ya joblessness, ninaachilia moto, ninaachilia moto, kila kiapo, kila maagano ya kimapenzi iliyotangulia, ninavunja leo, ninavunja leo, ninavunja leo kwa jina la Yesu. Zote zivunjike, zote zivunjike. Ora baba baba baba, zote zivunjike, zote zivunjike, zote zivunjike, zote zivunjike. Sheria ya mauti inaua moja moja, sheria ya mauti, boma ambayo ilinenewa, ardhi ambayo ilinenewa, ardhi ya kwenyu iliyozungumziwa. Yesu, ninavunja maneno yaliyonenwa, maneno yaliyonenwa katika ardhi, katika ardhi.